Salaam ni mojawapo ya mikoa ambayo haijabahatika kuwa na mbuga za wanyama kama mikoa mingine ambayo uchumi wake kwa kiasi kikubwa unategemea utalii. Dar es Salaam kwa sehemu kubwa imezungukwa na fukwe zenye mchanga mweupe na ni maarufu kibiashara. Ina majengo marefu yanayopendeza. Vilevile kuna visiwa vidogo vidogo ambavyo vinawavuta Watanzania na wageni kwenda kuogelea pamoja na kubarizi katika visiwa hivi. Kutokana na ukweli huo, mimi pamoja na watalii wenzangu kutoka jiji la Dar es Salaam tunapata hamasa ya kufanya utalii katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu yaliyomo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Hapa nikimaanisha visiwa vya Sinda, Makatobe, Bongoyo, Mbudya pamoja na Fungu Yasin. Lakini kwa kuanza tunaelekea katika kisiwa cha Sinda ambacho kipo umbali wa kilomita chini ya 10 kutokea katika barabara ya Mji Mwema jijini Dar es Salaam. Na hii ndiyo Dar es Salaam yenye vivutio vya utalii katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Kama uonavyo, huu ndio usafiri wetu wa boti. Na kwa mbele yetu hili ni pantoni livushalo abiria kutoka ng'ambo hii ya Kigamboni kwenda upande wa pili wa jiji la Dar es Salaam. Na kulia kwangu ni mashua zinazotumiwa na wavuvi katika shughuli zao za kila siku. Hapa nikimaanisha shughuli za uvuvi katika bahari hii ya Hindi. Kama nilivyoeleza hapo awali, safari yetu hii ni kutembelea hifadhi za bahari na maeneo tengefu yanayopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa kuanzia mimi pamoja na watalii wenzangu tunaelekea katika kisiwa cha Sinda kilichopo mashariki mwa makao makuu ya wilaya ya Kigamboni, umbali wa takriban kilomita chini ya 10 kutokea katika barabara ya Mji Mwema jijini Dar es Salaam. Kwa mbali naona chombo cha mvuvi mmoja akiwa katika shughuli zake za kutafuta samaki. Nami napata hamasa ya kutaka kusikia jinsi anavyofanya kazi zake.
Mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Shwari, unaitwa?
Bakari Muhammad.
Bakari Muhammad.
Eh.
Vipi shughuli zako hapa, unafanya shughuli gani maeneo haya?
Ah, natafuta pweza.
Tafuta pweza.
Eh.
Pweza wanapatikana maeneo ya jirani kabisa?
Pweza?
Eh.
Ah, ndio hivyo tunajitafuta tafuta riziki mmoja mmoja tunampata humo.
Ah, okay.
Eh.
Sawa. Haya bwana, kazi njema.
Ah, bwana nyinyi kazi njema.
Haya.
Kijana mbizi kabisa.
Baada ya mazungumzo na mvuvi huyo, mimi pamoja na wenzangu tunaendelea na safari yetu. Kushoto kwangu, hii ni moja ya meli ambayo inapakua mafuta. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba kutokana na uzito wa mzigo ulionao meli hii, haiwezi kutua nanga katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na bandari hiyo kuwa na kina kifupi, hivyo kusababisha meli zote za mafuta kuja mahala hapa kwa ajili ya kupakua mafuta. Hatimaye mimi pamoja na marafiki zangu tunafika salama katika kisiwa hiki cha Sinda. Na kama uonavyo, kisiwa hiki kina mandhari mazuri ya kupendeza, hasa kutokana na uwepo wa fukwe kubwa yenye mchanga mweupe, msitu wa kupendeza, lakini pia utulivu wa hali ya juu kwa watalii wanaopata nafasi ya kutembelea kisiwa hiki cha Sinda.
Naitwa Davis Mpotwa, nafanya kazi hifadhi za bahari na maeneo tengefu, ni afisa utalii. Hifadhi za bahari na maeneo tengefu iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hapa leo katika utalii wa ndani tupo katika kisiwa kinaitwa Sinda. Sinda ni eneo tengefu linalopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, pembezoni kabisa mwa Dar es Salaam. Ni umbali ambao unatumia dakika 20 kusini mashariki mwa Dar es Salaam. Katika utalii wa ndani leo tutatembelea eneo hili la kisiwa cha Sinda ambalo ni eneo tengefu. Eneo hili tutaweza kujionea fukwe nzuri zenye mchanga laini lakini mchanga safi. Lakini pia tutaweza kuangalia maeneo mbalimbali pamoja na vivutio kama maeneo ambayo yana mazalia ya kasa, lakini tuna maeneo mengine kama mibuyu ambayo imefanana na champagne au chupa ya soda tunaweza kusema. Lakini pia eneo hili la Sinda lina vivutio vingine kama matumbawe ambayo yanapatikana eneo hili. Kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika katika eneo hili. Kuna utalii wa kuzamia kwa kutumia chupa ya gesi ambayo tunaita scuba diving, lakini tuna utalii ambao tunatumia kifaa maalum kupumulia, tunaita snorkeling. Utalii wote wa namna hii unapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo tunalo jambo la kujivunia katika eneo hili, lakini tuna shughuli nyingine zinazofanyika maeneo haya kama kutembea katika njia vinjari. Tuna maeneo hapa ambayo ni magofu ya zamani ya Wajerumani yanapatikana mahali hapa. Lakini pia kuna mandhari nzuri ambazo chini ya miti tunaona kuna vivutio mbalimbali kama aina mbalimbali za viumbe wanaopatikana baharini. Tutaona aina mbalimbali za kaa, lakini pia tutaona maeneo ambayo yanakuwa na miamba, lakini pia tutaona muonekano wa mandhari za fukwe, lakini kwa ujumla muonekano wa jiji la Dar es Salaam unaonekana vizuri sana kutokea katika eneo hili. Lakini katika maeneo haya pia kuna huduma ambazo zinatolewa. Unapotaka kufika katika eneo hili unafikaje? Eneo hili linafikika kwa urahisi kwa kutumia boti. Unaweza ukakodi boti ukafika mahali hapa, lakini kuna boti pia ambazo watu wanapanda kwa pamoja na kuchangia na kufika mahali hapa. Lakini unapofika mahali hapa unaweza ukabeba chakula chako, ukanunua, ukafunga katika begi lako, ukaja nacho hapa. Lakini kitu ambacho kinafanyika hapa, unapokuja na chakula hakikisha kwamba huachi taka hapa, unatoka nazo nje. Ni kisiwa ambacho kinafanya utalii ambao tunaita utalii ambao unajali uhifadhi wa mazingira. Tunakukaribisha katika eneo hili ambalo liko chini ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu, na ni kisiwa kinachoitwa Sinda kilichoko Dar es Salaam. Karibu sana tujionee mambo yaliyoko hapa.
Huyu ni moja ya jamii ya hawa club.
Unajua hizi crab bwana ziko spishi nyingi sana. Sasa hii ni moja tu kati ya hizo spishi ambazo zinapatikana hapa kwenye kisiwa chetu cha Sinda. Kwa wanapatikana kwa wingi sana. Ni nyingi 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 mno, zaidi ya 200. Kwa hiyo kuna hii kama unavyoiona, kuna wengine wakubwa zaidi wanaitwa Coconut Crab. Sasa kama mnavyoiona hii spishi tofauti tofauti, ila sheria zetu za hifadhi huwa haturuhusu kuondoka kabisa na kiumbe cha aina yoyote. Unaruhusiwa kuja kukiona, ukishakiona basi unakirudisha, kinaendelea kuishi. Kwa hiyo ngoja nikiachie ili kiweze kuendelea kuishi.
Baada ya maelezo haya, mimi na wenzangu tunaamua kuelekea upande huu wa pili katika kisiwa hiki cha Sinda, ambapo kwa mujibu wa Davis anasema kuna moja ya kivutio kwa watalii ambao ni mti huu aina ya mbuyu, ambapo umepewa jina la mti wa mshampeni.
Hapa niliposimama nyuma yangu kuna mti unaitwa mshampeni. Mti huu umefanana sana na chupa ya shampeni na unapatikana katika kisiwa cha Sinda kilichoko Dar es Salaam. Mti huu umekuwa kivutio kikubwa sana cha utalii hapa Dar es Salaam. Kama unavyouona umefanana sana na chupa, na mti huu kwa kawaida ni kivutio kwa watalii wote wa ndani pamoja na wa nje. Watu wengi sana wanatoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuona mti huu ambao umefanana kabisa na chupa. Kama umetembea sehemu mbalimbali za Tanzania na kuona miti mbalimbali ya mibuyu, ukija hapa utaona huu mti ni tofauti na mibuyu mingine. Jinsi ulivyo katika umbo lake umefanana kabisa na chupa. Tunakukaribisha maeneo ya Sinda ujionee mti huu ambao unapatikana maeneo haya. Karibu sana.
Na huu ndio uzuri wa kisiwa hiki cha Sinda ambacho kimesheheni vivutio mbalimbali ikiwemo fukwe za bahari zenye mchanga mweupe pamoja na misitu ya asili yenye rangi ya kijani na ya kupendeza. Kama unavyoona, hii ni aina ya miamba ya matumbawe katika kisiwa hiki cha Sinda. Na hawa ni aina ya kaa ambao pia wanapendezesha pwani hii ya kisiwa cha Sinda, yakiwemo mazalia ya samaki pamoja na uoto wa kijani katika eneo hili. Na mbele yangu naambiwa ni maarufu kwa viumbe aina ya kasa ambao hufika katika kisiwa hiki kwa ajili ya kutaga mayai.
Kisiwa hiki ni maarufu sana kwa uzalianaji wa kiumbe anaitwa kasa. Katika eneo lote la Dar es Salaam, katika kisiwa hiki ndicho ambacho viumbe hawa wanaitwa kasa hupatikana hapa. Kasa ni viumbe waliofanana sana na kobe, na fukwe hii ni maarufu sana kwa utagaji wa mayai wa kasa. Eneo hili lote kuanzia maeneo ya mwanzo wa fukwe hii mpaka mwisho ni eneo ambalo kasa hupanda kutoka baharini na kuja kutaga mayai. Eneo hili ni tengefu na linasimamiwa na sheria ya uhifadhi. Katika maeneo haya pia wageni hufika katika kutazama uzalianaji wa kasa ambao wanafika maeneo haya. Kasa huchukua takriban siku 57 mpaka 60 katika kutotolesha mayai. Kwa hiyo tunakukaribisha katika eneo hili la fukwe iliyoko katika kisiwa cha Sinda kwa ajili ya kujionea viumbe wanaoitwa kasa ambao hupatikana katika maeneo haya. Karibu sana. Mbele yetu hapa tunacho kisiwa. Kile kisiwa kinaitwa Sinda ya nje, lakini kisiwa hiki kinaitwa Sinda ya ndani. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Shughuli nyingine zinazofanyika hapa, unaweza ukafanya uogeleaji Wa kutumia kifaa maalum scuba diving, lakini unaweza ukafanya uogeleaji wa kutumia kifaa maalum cha kutolea hewa unaoitwa snorkeling, wote unafanyika hapa. Lakini bado tuna shughuli nyingine kama zinazofanyika hapa ambazo ni cruising. Kama una boti yako unaweza ukapita hapa na kuzunguka maeneo haya, ukabarizi katika fukwe ambazo ni nzuri sana upande wa pili wa kisiwa hiki pamoja na upande huu pia. Lakini unaweza ukafanya shughuli nyingine pia maeneo haya, ukapita katika misitu ambayo kuna misitu ya aina mbalimbali pia na viumbe kama ndege wanapatikana katika maeneo haya.
Baada ya maelezo kutoka kwa mtaalamu wetu, mimi pamoja na wenzangu tunaamua kujivinjari pembezoni mwa pwani hii ya kisiwa cha Sinda. Na hapa ni mojawapo ya pango ambalo maji yake ni ya ubaridi sana, mithili ya barafu.
Mapango haya yanatokana na mmomonyoko unaotokana na msukumo wa maji kutoka baharini, lakini hapa ndani yake tunakuta maji yametuama, na maji haya ukiyagusa ni ya baridi kabisa, tofauti na maji ambayo yanapatikana maeneo haya hapa. Na mapango kama haya yanapatikana pia katika eneo hili la kisiwa cha Sinda kilichopo eneo la Dar es Salaam, umbali ambao ni dakika 20 tu kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ni maeneo ambayo unakaribishwa pia kuyatembelea, yenye mandhari nzuri, lakini kuna viumbe mbalimbali ambao huwa wanajificha katika mapango haya, ikiwamo pamoja na kaa, lakini kuna viumbe wengine ambao ni chaza pia hupenda kujishikiza katika miamba hii. Tunawakaribisha wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, Tanzania nzima na sehemu yoyote ile kwa ajili ya kutembelea maeneo haya kwa ajili ya utalii wa ndani. Karibuni sana.
Nimeona kuna maji yanadondoka kutoka kwenye hii miamba. Inamaanisha huku juu kuna maji au inatokana na nini?
Haya maji hayatoki juu ya miamba, lakini ni maji ambayo baada ya maji ya bahari kutoka yalikuwa yameingia katika mashimo ambayo tunayaona katika mwamba huu. Lakini haya maji yanachuruzika, lakini eneo lote hili baadaye linakuwa na maji pia. Tunaona huko ndani tunaweza kukuta viumbe mbalimbali kama kaa wanakaa huko ndani. Kwa hiyo tunakaribisha watu pia katika maeneo haya kwa ajili ya kuvinjari, lakini kushuhudia viumbe mbalimbali wa baharini wanaojificha katika mapango haya.
Kabla ya kuondoka katika kisiwa hiki cha Sinda, hatimaye nabaini kuwepo kwa kivutio kingine. Hapa nikizungumzia majengo ya zamani ambayo yalijengwa na wakoloni.
Hii ni moja ya vivutio ambavyo vinawafanya wakazi wengi wa Tanzania, Dar es Salaam pamoja na nchi za nje kufika katika eneo hili kujionea majengo haya ya Wajerumani yenye historia ndefu na historia ambayo inagusa hasa maisha ya Watanzania katika ukanda huu wa Dar es Salaam, lakini pia ukanda wa Pwani. Hii yote ni mlolongo wa magofu, lakini katika eneo hilo pia ambalo tumejionea kuna eneo ambalo lina shimo ambalo lilitumika kwa ajili ya kuhifadhia maji. Yote hayo yapo katika jengo la pili. Kwa hiyo jengo hili ambalo limejengwa kwa kutumia mawe haya ambayo ni matumbawe, ni jengo ambalo ni imara sana na limedumu kwa muda mrefu ukilinganisha na majengo mengine ambayo yanajengwa kwa kisasa na kutumia simenti pamoja na miundombinu ya aina nyingine. Kwa hiyo jengo hili bado limesimama ingawa limekaa kwa muda mrefu na ni kivutio kikubwa kwa watalii. Unakaribishwa katika eneo hili kwa ajili ya kujionea moja ya vivutio ambavyo vilivyoko katika kisiwa cha Sinda. Karibu sana katika safari hii ambayo tupo katika kisiwa cha Sinda.
Baada ya kuvinjari katika kisiwa hiki cha Sinda chini ya mtaalamu wetu wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu, kwa sasa tunaelekea katika kisiwa kingine Cha Makatobe. Na hiki ndicho kisiwa cha Makatobe ambacho kipo karibu na jiji la Dar es Salaam. Kisiwa cha Makatobe ni moja kati ya maeneo ya hifadhi za bahari za taifa na ni muhimu sana kutokana na kuwepo kwa vitu vya kihistoria kama ambavyo mtaalamu wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu Bwana Davis anavyoeleza.
Karibu katika safari yetu ya utalii wa ndani, na hapa tupo katika kisiwa cha Makatobe. Tumeona kisiwa cha Makatobe. Vipo visiwa viwili mahali hapa. Kuna kisiwa cha Makatobe ya ndani ambacho kiko mbele yetu, lakini hiki ni kisiwa kinachoitwa Makatobe ya nje. Kisiwa hiki kinatumika zaidi kwa ajili ya shughuli za uelimishaji. Wanafunzi hufika mahali hapa kujifunza viumbe mbalimbali wa bahari, lakini mandhari za bahari pamoja na kuvinjari katika njia zilizoko katika maeneo haya. Lakini pia hufika kuona uoto ambao unazunguka visiwa hivi pamoja na ndege. Lakini pia hufika kujifunza hapa historia ya vitu mbalimbali ikiwapo pamoja na mnara unaoonekana mbele yetu. Mnara huu ulikuwa ukitumia mafuta zamani, lakini kwa sasa hivi mnara huu unatumia sola, na kulikuwa na mtu ambaye muda wote alikuwa mahali hapa na kuhakikisha kwamba wakati wote mnara huu unakuwa ukiwaka ili kuongoza meli. Na kipindi cha nyuma mnara huu ulikuwa ukitumia mafuta ya taa, ila kwa sasa mnara huu unatumia sola. Na tunapoona upande huu kuna aina ya miti ambayo inaitwa mibuyu, imezunguka visiwa hivi, lakini upande wa pili tuna mahali ambapo jeshi la Wajerumani liliweka mizinga yake wakati linakabiliana katika vita. Kwa hiyo upande wa pili ni eneo ambalo Wajerumani walikuwa wakilitumia. Lakini maeneo haya tuna ndege wa aina mbalimbali ambao wanapatikana katika maeneo haya, wakivinjari katika miti, lakini pia katika miamba inayozunguka maeneo haya. Tunawakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam kama tulivyoona visiwa pacha vya Sinda ambavyo viko Sinda namba 1 na namba 2 au Sinda ya ndani na ya nje. Pia katika eneo la Makatobe tuna visiwa viwili ambavyo ni Makatobe ya nje pamoja na Makatobe ya ndani. Karibuni wanafunzi wote, karibuni watalii wa namna yoyote ambao mnataka kujifunza mambo yanayohusu bahari, lakini pia watalii wale wanaopenda kutembelea maeneo ya bahari kwa ajili ya kujifunza masuala ya elimu ya bahari pamoja na viumbe vya bahari. Karibu sana maeneo ya Makatobe.
Ufukweni, jarida maridhawa linaloangazia masuala ya utalii wa fukwe nchini Tanzania, umuhimu wa fukwe kwa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Kipindi mahususi kwa maarifa ya jamii, elimu, taarifa, maelezo, uchambuzi na burudani. Ufukweni ni zaidi ya simulizi ya kuvutia ya maisha ya watu kwenye fukwe za kipekee nchini Tanzania. Gundua fursa za biashara na maendeleo, jipatie ujuzi na maarifa, burudika kila wakati unapojivinjari ufukweni. Fuatilia mipango na mikakati ya kulinda, kukuza na kuhifadhi mazingira ya fukwe nchini Tanzania. Ufukweni.
Leo ni siku nyingine tena, ikiwa ni muda wa asubuhi, tunafika katika eneo hili la Slipway jijini Dar es Salaam. Kama mwendelezo wa ziara yangu ya utalii katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu jijini Dar es Salaam, tunafika mahali hapa ambapo kabla ya kuvuka kuelekea katika kisiwa cha Bongoyo, nalazimika kukata tiketi katika ofisi hii.
Safi.
Safi kabisa.
Ya, mimi nataka kwenda huko Bongoyo.
Okay. Tanzania. Kwa Mtanzania anakuwa ni sawa, ni 22,360. Sawa. Kwa majina naitwa Emmanuel Mwasano. Mimi ni ticketing officer wa Marine Parks ambazo zinapatikana maeneo ya Dar es Salaam kupitia ukanda huu wa kwetu kuanzia Slipway. Shughuli ambazo tunazifanya kama nilivyosema kwamba tunawakatia watu ticket ili waweze kufika katika maeneo tengefu ambao ndo hizo tunaziita Marine Park. Na Marine Park kuna Bongoyo, Mbudya, Sinda, Sandbank. Ni visiwa ambavyo of course vinatembelewa mara kwa mara na wateja na wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Na labda kama ungeweza kupenda kujua kwamba price zetu zikoje, ni kwamba kwa Mtanzania mkubwa kuanzia miaka 16 na kuendelea, yeye analipa shilingi 2360. Mdogo miaka 5 hadi 16 analipa shilingi 1180, yani nusu yake. Chini ya hapo halipi chochote. Na kwa asiye Mtanzania analipa shilingi 26,550, na huyo ni kwa mkubwa kuanzia miaka 16 na kuendelea, lakini chini ya 16 hadi 5 analipa nusu yake ambayo ni 3,275, na chini ya 5 halipi kitu chochote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuwahudumia wageni wetu ambao wanapitia hapa, ambapo kuna boti ambazo zinawachukua kama scheduled, ambazo zinawapeleka kwenye hivyo visiwa ambavyo viko jirani, hususan Mbudya na Bongoyo. Lakini pia kwa hapa tulipo kuna boti ambazo zinawachukua watu kwa maana kwenda kutalii kwenye visiwa ambavyo viko mbali kidogo na maeneo ya hapa ambayo kuna Sinda na Sandbank. Hizo boti mara nyingi ni zile boti ambazo ni huwa zinakodiwa na huwa zinakuwa luxury. Watu wanatoka wana plan picnic au wana plan vitu vyovyote ambavyo wanaamua kwenda kurelax visiwani. Kwa hiyo wanakodi boti, baada ya kukodi boti wanakuja wanalipia Marine Park, then wanaenda kuenjoy. Kwa hiyo in short naweza nikasema hayo ndo majukumu ambayo nayafanya hapa na ndo vitu ambavyo vinafanyika hapa kupitia kituo hiki cha Slipway Marine Park. Karibu sana.
Bila kuchelewa, tunapanda katika boti yetu tayari kuelekea katika kisiwa cha Mbudya. Hii ni boti ambayo imebeba watalii ambao kwa taarifa nilionayo hawa ni wafanyakazi kutoka ubalozi wa Uholanzi nchini Tanzania wakielekea katika kisiwa cha Sinda kujionea vivutio vya utalii katika kisiwa hicho. Kwa mbali nakiona kisiwa cha Bongoyo. Hatimaye tunafika katika kisiwa hiki cha Bongoyo, kisiwa chenye fukwe nzuri, lakini pia msitu mzuri wenye mimea ya kijani na miamba ya matumbawe ya kuvutia.
Katika safari yetu tumefika katika kisiwa cha Bongoyo kilichopo Dar es Salaam. Kisiwa hiki ni moja ya visiwa vilivyoko Dar es Salaam kilichotengwa kuwa mazalia ya samaki mwaka 75. Kisiwa hiki kina ukubwa wa takribani ekari 80.5, lakini pia kisiwa hiki kina sehemu kubwa sana ya matumbawe, takriban hekari 388.4 ni hekari za matumbawe. Lakini tuna maeneo ya nyasi bahari katika eneo hili. Tuna takriban ya hekari 284.8 za nyasi bahari. Shughuli zinazofanyika katika visiwa hivi, tunaona kuna fukwe mahali hapa. Shughuli za utalii ambao hutumika zaidi ni pamoja na kupumzika katika mchanga, lakini kuna shughuli zinazofanyika nyingine ni uogeleaji. Tuna uogeleaji wa namna tofauti mahali hapa. Tuna uogeleaji wa kawaida, tuna uogeleaji wa kutumia vifaa maalum vya kupumulia ambao unaitwa snorkeling, lakini tuna uogeleaji wa kutumia mtungi wa gesi ambao unaitwa scuba diving. Sasa unafikaje katika kisiwa hiki? Kisiwa hiki unakifikia ukitokea eneo linaitwa Msasani Slipway. Ni mwendo wa dakika 20 mpaka 30 kufika katika kisiwa hiki. Lakini kisiwa hiki tunaona kina mabanda ya kupumzikia kwa upande huu. Ukiwa unatazama upande huu ni upande wa kaskazini, lakini upande wa mbali kidogo huku magharibi tunaona jiji Dar es Salaam. Upande wetu huu tunaotazama ndani yake ni kisiwa ambacho kina magofu ya Wajerumani ambayo yalitumika katika ulinzi wa maeneo haya. Lakini pia tutajionea vivutio mbalimbali katika eneo hili ikiwa ni pamoja na rasi ambayo inatumika kama mazalia ya samaki aina ya papa. Lakini katika kisiwa hiki pia ni maarufu kwa njia vinjari ambazo zinazunguka katika kisiwa hiki. Kwa wale wanaopenda kubarizi katika njia na kujionea uoto ndani ya maeneo ya bahari, watajionea vivutio vingi katika maeneo haya. Eneo hili linatoa huduma za aina tofauti. Huduma ya chakula na vinywaji inapatikana mahali hapa, lakini pia unapotaka kufika mahali hapa unaweza kupata usafiri kwa urahisi sana kwa njia ambazo tumezitaja awali. Tunawakaribisha sana katika kisiwa cha Bongoyo. Upatikanaji wa tiketi wa kufika mahali hapa, tunatumia tiketi za kielektroniki ambazo zinapatikana katika maingilio yale ya Msasani Slipway. Karibu sana katika safari ya utalii wa ndani.
Katika kutafsiri alichokieleza mtaalamu wetu Bwana Davis, mimi pamoja na wenzangu tunaianza safari yetu ya kutembelea kisiwa hiki kwa njia ya miguu katika msitu huu, huku tukipita katika njia hii nyembamba kuelekea sehemu ambako tunaambiwa kuwa kuna rasi ya papa. Kama unavyoona, hii ni baadhi tu ya mimea inayopatikana katika kisiwa hiki. Aha! Hii ndiyo rasi ya papa inayopatikana katika kisiwa hiki cha Bongoyo, iliyosheheni viumbe mbalimbali ikiwemo mimea ya chini ya bahari.
Lakini mahali hapa ni mahali ambapo panaitwa rasi ya papa. Rasi ya papa ni sehemu ambayo papa hufika mahali hapa kwa ajili ya kutafuta chakula. Papa wanaoingia mahali hapa hawana madhara kwa binadamu, hutumia chakula kile ambacho kinaletwa na maji ya bahari. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa wakati maji yakiwa yamejaa, ukaona papa hawa wanapokuwa wanaingia wakiwa katika mistari. Lakini pia hapa nyuma kuna pango ambalo maji yanapoingia katika rasi hii, pango hili hufunikwa na maji.
Lakini unaweza ukafika na kuvinjari katika pango hili, utakuta viumbe mbalimbali wakiwa ndani ya pango hili kama kaa wanapatikana hapa, lakini kuna viumbe wengine wanaotambaa maeneo haya. Kuna nyasi bahari, lakini pia kuna mwani ambao ni chakula kizuri cha viumbe wa baharini. Tunawakaribisha Watanzania wote kufurahia utalii wa ndani, lakini kufurahia eneo hili ambalo linajulikana kama Rasi ya Papa. Rasi ya Papa mara nyingi huwa na papa wengi zaidi kipindi cha mwezi wa 3, wa 4 na wa 5, ambapo maji yanapoingia eneo hili huwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya papa kutoka katika mito, lakini pia kutoka katika bahari. Karibuni sana katika kisiwa cha Bongoyo kilichopo Dar es Salaam ili kufurahia utalii wa ndani pamoja na kufanya shughuli nyinginezo kama utalii wa ukambikaji wakati wa usiku, uogeleaji wa namna tofauti, lakini pia kuvinjari katika fukwe nzuri zenye mchanga mzuri, lakini mchanga laini na mandhari safi. Karibuni sana.
Kando kando mwa bahari hii ni miamba aina ya matumbawe ambayo kwa kiasi fulani imesheheni pia viumbe aina ya chaza.
Kuna viumbe ambao tunawaona tunapotazama katika mwamba huu. Viumbe hawa wanaitwa chaza. Lakini chaza ni maarufu sana kwa kutengeneza madini yanayoitwa lulu. Kama umeshawahi kusikia madini ya lulu hutengenezwa na kiumbe huyu. Hifadhi za Bahari na Maeneo Tengefu kushirikiana na taasisi nyingine imekuwa ikiwafundisha wajasiriamali namna ya kufuga viumbe kama hawa chini ya bahari. Na viumbe hawa kwa kawaida hula kwa kufyonza chembechembe katika maji ambavyo ndivyo hutumika katika chakula. Lakini tunavyowaona chaza wakiwa wamejishikiza katika miamba, maisha yao huwa ni hapo hapo, hawatoki kwenda sehemu nyingine. Na chaza maji yanapokuwa yametoka anafunga, lakini maji yanapoingia yeye hufunguka na kunyonya vimelea vidogo vidogo. Kwa hiyo chaza baadhi ya watu hutumia kwa ajili ya chakula, lakini baadhi ya watu hutumia katika shughuli za mapambo. Kwa hiyo chaza ambao wanafugwa kwa ajili ya kutengeneza mapambo huzalisha bidhaa aina ya madini ambayo yanafahamika kama lulu. Lulu hutengenezwa kwa kupandikiza umbile ambalo unataka kutengeneza hayo madini yawe katika umbile gani. Mfano, unaweza ukachukua kifungo cha duara ukaweka katika gamba la chaza, halafu chaza anaporudisha ile nyama yake ambayo hujishikiza ndani ya gamba hili, anapokuta kuna kifungo kimejishikiza mahali hapo, hutoa uteute na kupaka mahali hapo ili apate sehemu ambayo ni laini kidogo na gamba lake litulie mahali ambapo amezoea. Sasa anapotoa ule uteute na kusiliba katika kifungo hicho, ndiyo hutengeneza madini yanayoitwa lulu. Kwa hiyo viumbe hawa wanapatikana kwa wingi katika miamba hii inayopatikana katika eneo la Bongoyo. Kama tunavyojionea, maeneo yote haya yana viumbe hawa ambao wanaitwa chaza, ambao hawatembei bali wamejishikiza katika miamba, lakini hula kwa kufyonza maji ambayo yanakuja na mawimbi ya bahari. Karibu sana ujionee vivutio vilivyoko katika eneo la Bongoyo, Dar es Salaam.
Na hiki ndicho kisiwa cha Bongoyo chenye ukubwa wa hekari 80.5 na kinapatikana kilomita 8 kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam, ambapo usafiri rahisi wa kufika hapa hutumia boti kutoka Slipway ambayo ni ya njia ya karibu zaidi, au fukwe za Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na zaidi ya yote, kisiwa hiki kina vivutio mbalimbali ambavyo vinawavutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi.
Pamoja na kuwepo kwa mambo mengine ya kuvutia katika kisiwa hiki cha Bongoyo, pia kuna jengo hili la zamani ambalo lilijengwa na Wajerumani katika kipindi kile cha ukoloni.
Tunaendelea na safari yetu katika kisiwa cha Bongoyo, na hapa tuko katika jengo ambalo linaonekana mbele yetu. Hili jengo lilitumika na Wajerumani kama ofisi, lakini Wajerumani waliokuwa wakitumia kama ofisi walikuwa ni askari ambao walitumia ofisi hii kwa ajili ya ulinzi wa maeneo haya. Lakini pia jengo hili lilikuwa linatumika kwa ajili ya kuhifadhia baadhi ya watu waliotumika kama watumwa au vibarua ambao walikuwa wakisaidia kazi mbalimbali, lakini waliokuwa wakienda katika maeneo mengine kufanya kazi. Jengo hili tunaona bado limesimama imara kabisa na limejengwa kwa kutumia matumbawe. Mawe ya matumbawe yanaonekana yakiwa bado yamesimama katika hali yake. Na jengo hili linapatikana ndani ya visiwa hivi vya Bongoyo. Unapopita katika njia vinjari ndani ya misitu hii minene iliyotulia, tukiwa nasikia hapa ndege kwa mbali, lakini pia tunaona kuna njia hapa, njia vinjari inayoelekea upande wa pili ambako kuna njia nyingine ndani ya msitu huu. Jengo hili linapatikana mahali hapa. Huwezi kuamini kwamba katika jiji la Dar es Salaam kuna vivutio vya namna hii. Karibu sana ujionee maeneo haya ambayo ni magofu ya kihistoria ya Wajerumani. Tumeona majengo mengine kama visiwa vile vya upande wa kusini, kule Sinda tumeona Makatobe, lakini pia katika kisiwa hiki cha Bongoyo tunajionea gofu jingine la Wajerumani lililotumika kama ofisi ya walinzi au askari. Unapotazama bustani nzuri za bahari na unataka kupumzika au kuvinjari katika misitu, unaweza ukatembelea maeneo haya. Karibu sana.
Kwa upande huu pia tunashuhudia wazamiaji wanaotumia vifaa maalum wakizama ndani ya maji. Na kama unavyoona, hawa ni baadhi ya samaki wanaopatikana katika kisiwa hiki cha Bongoyo. Baada ya kuvinjari katika kisiwa hiki cha Bongoyo, hatimaye mimi na wenzangu tunaelekea katika eneo jingine la utalii katika bahari hii ya Hindi, ambapo kuna fungu la mchanga lililojitokeza katika bahari hii ya Hindi, na mahala hapo panajulikana kama Fungu Yasin. Hatimaye tunafika katika kisiwa hiki cha Fungu Yasin. Kama nilivyosema hapo awali, eneo hili ni fungu la mchanga tu na huonekana wakati wa maji kupwa na kuzungukwa na nyasi bahari na matumbawe ndani ya maji yanayokizunguka. Pia sifa nyingine ya mahala hapa ni ndege wanaohamahama kwa msimu.
Baada ya kutoka katika kisiwa cha Bongoyo, hapa tupo katika eneo hili linalojulikana kama Fungu Yasin. Eneo hili kama tunavyoliona ni eneo lililojaa mchanga ambapo maji hujaa na kufunika mchanga, lakini wakati mwingine maji yanapotoka fungu hili la mchanga huonekana kama lilivyo. Lakini nini kinachovutia mahali hapa ambacho wageni hupenda kuja kutazama mahali hapa? Mahali hapa kwanza panafikika kwa muda wa dakika 40 kutoka eneo la Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini mbele yetu kuna mchanga, lakini eneo hili lina ndege wengi sana. Ndege hawa huwa wanatoka katika Nchi za Ulaya katika yale majira ya baridi na kuja maeneo haya, lakini majira ya baridi yanapoisha, baadhi ya ndege hawa hurejea katika bara la Ulaya. Lakini eneo hili pia kuna kaa wa aina mbalimbali ambao ni kitoweo kwa hawa ndege wanaofika mahali hapa. Lakini pembezoni mwa maeneo haya kuna maeneo makubwa ambayo yana nyasi bahari, lakini pia ni maeneo makubwa ambayo pia yana matumbawe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapendelea shughuli za uogeleaji wa baharini, uogeleaji wa kawaida, uogeleaji wa kutumia kifaa cha kupumulia snorkeling, uogeleaji wa kutumia mtungi wa gesi scuba diving, wote wanaweza kufanya shughuli zao katika eneo hili. Unapofika katika eneo hili, unaweza ukafika na chakula chako, lakini ufike pia na hema lako au turubai kwa ajili ya kivuli iwapo kunakuwa na jua kali. Tutakapotoka mahali hapa tutaelekea katika kisiwa kingine kilichoko upande wetu wa kusini. Kisiwa hicho kinajulikana kwa jina la Mbudya.
Na hiki ndicho kisiwa cha Mbudya chenye vivutio lukuki vya utalii katika jiji la Dar es Salaam. Naambiwa kuwa kisiwa hiki kina ukubwa wa hekta 53 na kinapatikana kilomita 3 ukitokea hoteli zilizopo kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam.
Eneo hili la kisiwa hiki kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika maeneo haya. Shughuli ya kwanza, uogeleaji wa kawaida unafanyika mahali hapa. Shughuli ya pili, uogeleaji kwa kutumia kifaa maalum cha kupumulia au snorkeling unafanyika mahali hapa. Lakini kuna uogeleaji wa kutumia mtungi wa gesi, scuba diving unafanyika mahali hapa. Kuna shughuli nyingine pia zinafanyika mahali hapa. Kuna wale watu ambao wanapenda kulala katika mchanga, tunasema kwamba ni sunbathing. Shughuli zote zinafanyika mahali hapa. Lakini pia kuna kutembelea katika maeneo ambayo ni njia vijali ambazo tutaenda kuziona katika mahali hapa, ni moja ya shughuli zinazofanyika. Lakini pia kama tulivyoona katika visiwa vingine, shughuli ya ukambikaji wa usiku inafanyika mahali hapa, ukiwa kama kikundi au ukiwa katika ndoa, unataka kufunga ndoa yako siku zile ambazo tunasema ni za honeymoon, unaweza kufika katika kisiwa hiki ukaandaa kambi yako ukalala mahali hapa na asubuhi pia ukafunga kambi lako. Tunakukaribisha sana katika kisiwa hiki, ujionee vitu mbalimbali. Kuna huduma ya chakula mahali hapa, lakini pia kuna huduma ya vinywaji mahali hapa. Shughuli zote zinafanyika katika kisiwa hiki, lakini ni kisiwa chenye mandhari nzuri, mvuto wa juu, lakini pia mchanga unaong'aa, lakini fukwe ambazo zinakuwa zikivutia zaidi kwa ajili ya uoto chini ya bahari, lakini maji ambayo ni angavu pia ni moja ya vivutio vinavyovutia katika maeneo haya.
Baada ya maelezo haya, tunaamua sasa kuelekea katika upande huu ili kujua undani wa kisiwa hiki kuna nini.
Kama tunavyoona mbele yetu, upande huu kuna kaburi hili la Sharifu. Huyu alikuwa ni mwanaume, na kaburi la mkono wa kulia hili ni la mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake. Makaburi haya yamejengwa takriban miaka 500 iliyopita na ni moja ya magofu ambayo yanapatikana katika visiwa vilivyoko katika maeneo tengefu ya Dar es Salaam. Pia watu katika maeneo ya vijiji vilivyoko karibu huyatumia katika imani mbalimbali kwa ajili ya maombi na shughuli nyingine, lakini pia shughuli za kijadi hufanyika mahali hapa. Makaburi haya yanapatikana katika kisiwa hiki cha Mbudya kilichoko Dar es Salaam. Tunapoendelea na safari yetu kuzunguka maeneo mbalimbali ya kisiwa hiki, tunaendelea kuangalia magofu, lakini tunaangalia pia uoto wa asili, lakini tunaangalia pia viumbe mbalimbali wanaopatikana katika maeneo ya bahari. Karibu tuendelee na safari katika maeneo tengefu ya Dar es Salaam.
Baada ya historia fupi juu ya makaburi haya, mtaalamu wetu anatuongoza kupitia njia hii. Na hapa ni mbuyu Ambao umepewa jina la Sheta. Na hapa tena ni kisima kilichoandikwa kwa jina linalosomeka Kisima cha Ndege, ambapo kwa mujibu wa mtaalamu wetu anasema ndege wanaoishi katika kisiwa hiki hufika mahali hapa kwa ajili ya kujipatia maji. Na huyu hapa ni aina ya kaa au crab ambaye yupo ndani ya gamba linalofanana na mazingira ya mahala hapa, ambapo gamba hili ni kama kinga kwa adui zake. Na kama haitoshi, mbele yangu nakutana na aina nyingine ya kaa kwa jina la Coconut Crab, ambao wapo katika rangi mbalimbali kama unavyowaona hapa.
Baada ya kutoka katika maeneo ambayo tumevinjari katika njia inayoonekana mbele yetu, mbele yetu tunaona aina ya kaa. Kaa huyu anaitwa kwa jina la kigeni Coconut Crab, kwa jina la kitaalamu anatumia jina la Biggus latros, lakini kundi huyu yuko kwenye jamii la Hermit Crab. Kaa huyu anapatikana hapa katika eneo la Mbudya, lakini kaa huyu katika eneo la mwambao wa bahari ya Hindi wanapatikana wachache sana, na maeneo hayo ambayo wanapatikana ni pamoja na kisiwa hiki cha Mbudya. Sasa katika kisiwa hiki kaa hawa wanapatikana maeneo haya, lakini hupendelea zaidi kula vyakula vya aina mbalimbali. Kaa huyu hupenda kupanda minazi, lakini hupenda kuangua nazi na kuvunja nazi ambayo hutumika kama chakula. Lakini kaa huyu pia anaweza kutumia mayai ya kasa kama chakula pamoja na vifaranga vya kasa. Kaa huyu kwa kawaida husafiri katika bahari kwa ajili ya kutengeneza mabuu yake, lakini anapotengeneza mabuu huvaa sheli ambayo hutoka nayo katika bahari, na anapofika katika nchi kavu hujichimbia chini na kisha kutumia muda huo kutoa hiyo sheli. Na ni moja ya kaa ambao huishi bila kuwa na sheli au gamba lile la juu ambalo mara nyingi kaa wengine huwa nao. Tembelea katika maeneo haya ili uweze kujionea aina hii ya kaa wanaopatikana mahali hapa. Kaa huyu ametoweka sehemu nyingi sana duniani kwa sababu amekuwa anatumika kama kitoweo, lakini katika maeneo haya kaa hawa bado wanapatikana, na kwa wastani kaa huyu huwa na wastani wa kilogramu 4, lakini kwa takwimu zinazoonyesha hapa duniani kaa huyu anaweza kufikia urefu wa sentimita mpaka 60.
Kama tulivyoelezwa na mtaalamu wetu ni kwamba kisiwa hiki cha Mbudya kina vivutio mbalimbali kwa watalii kutoka ndani na nje ya nchi, zikiwemo fukwe safi zenye mchanga wa kuvutia, maji safi na angavu, miamba ya matumbawe na nyasi bahari. Katika pitapita zangu hapa nakutana na baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka mkoani Kilimanjaro, ambao wamefika hapa kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani, lakini pia kufanya utafiti juu ya viumbe wa bahari.
Katika kisiwa hiki cha Mbudya tumekuja maalum kwa ajili ya kujifunza marine ecology, mostly kujua namna gani marine parks au marine reserves zinajihusisha na vitu gani, ni changamoto gani wanapitia na ni vitu gani haswa au opportunity gani zinapatikana katika marine Parks au marine reserves. Wito wangu mkubwa ni kwa wanafunzi pia wananchi wa kawaida kwamba wapate kutembelea maeneo haya kwa ajili ya utalii, wadumishe utalii wa ndani. Kama tulivyoona leo, maeneo ni mazuri, mazingira mazuri, papo tulivu, panafaa kwa ajili ya kuja kupunguza stress. Maeneo ni mazuri. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wanafunzi wenzangu, wananchi kwa ujumla, tupate kutembelea zaidi marine parks au visiwa ambavyo tupo navyo. Kwa mfano hiki kisiwa cha Mbudya, kuna Bongoyo. Kwa ajili ya kujivunia Utanzania wetu na kwa ajili ya ku refresh au kuenjoy for the enjoyment.
Mimi naitwa Richard Kisasembe, ni mhadhiri wa Chuo cha Uhifadhi na Usimamizi wa Wanyamapori Mweka ambacho kiko Kilimanjaro, Moshi. Leo hii tuko hapa Mbudya, kisiwa kimoja wapo ambacho kiko katika mkoa wa Dar es Salaam. Niko na wanafunzi wanaosoma degree au shahada mwaka wa pili wildlife tourism. Tulizoea siku zote kufanya field katika maeneo ya wanyamapori kama vile Serengeti na Ngorongoro, lakini safari hii pia tumekuja kuwaorienti wanafunzi wetu katika eneo hili la Mbudya. Tumekuja kujifunza mambo mengi kama vile kujua mambo ya marine ecology ambayo tulipewa presentation kutoka kwa mhifadhi, ambapo pia tumeweza kuelewa utofauti kwa mfano wa marine parks and marine reserves na hizi national parks na game reserves. Na katika hapa vitu ambavyo vimenivutia zaidi au vitu ambavyo tumejifunza zaidi ni shughuli mbalimbali zinazofanyika katika hiki kisiwa ambacho kwa kweli ni kilomita chache kutoka Dar es Salaam. Shughuli kwa mfano kama vile ni scuba diving, snorkeling, kuna sunbathing, lakini pia kuna matembezi, kuna trail ambayo unaweza ukatembea kwenye msitu kwa ajili ya kujifunza ndege na wanyama wengine wanaopatikana hapo. Lakini kuna ruins, makaburi ambayo inasadikiwa ni ya muda mrefu sana, ambapo watu wengi huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuyaangalia na kupata historia yake. Kimsingi kwa kweli ni sehemu nzuri sana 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 kwa watu kuja kupumzika na kujifunza. Kwa hiyo labda tu niweze kutoa wito kwa Watanzania wote. Kwa kweli hili ni eneo ni zuri. Kuna visiwa vingi hapa Dar es Salaam kama vile Mbudya hiki ambacho nilipo sasa hivi, lakini kuna Bongoyo, kuna Pangavini, kuna Fungu Yasin, kuna Sinda na vinginevyo. Hivi vyote vinapatikana hapa Dar es Salaam ambapo mtu yeyote anaweza akaja kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia kunaweza ukapiga kambi usiku. Ukaja hapa na marafiki zako ukapumzika usiku mzima mpaka asubuhi kwa kuweka mahema. Kwa kweli ni sehemu ambayo mtu yeyote hata mwenye tukio kama kwa mfano ni graduation au let's say mtu ana siku ya kuzaliwa kwake, hata harusi anaweza akaorganize akaja kufanya shughuli zake katika hiki kisiwa. Ni kisiwa kizuri sana, hali ya hewa ni nzuri sana kwa kweli, pamepoa, mchanga ni mzuri, unaweza ukalala kwenye mchanga vizuri sana ukapunguza stress kwa muda wote utakaokuwepo hapa eneo la Mbudya.
Tungependa kuinsist au kushauri wa jamii na watu na serikali na mashirika binafsi kwamba utalii ni sekta ambayo inakuwa sana katika nchi yetu, na nahisi inaweza ikawa inaongoza kwa sasa, lakini bado hatujaweza kuweza ku meet the needs of the tourists na mahitaji ambayo yanaweza yakapelekea nchi yetu kukuza utalii kukua. Kwa hiyo tungependa kushauri serikali na watu wachukue nafasi katika mambo ya utalii. Kwa kweli kuwepo kwa Tanzania Safari Channel ni kitu kizuri na kimefika kwa wakati mwafaka, kwa sababu tulikuwa tunatamani kuwa na kitu kama hiko hapo nyuma, lakini ilikuwa hakipo, na kwa sasa kimefika, basi tukitumie vizuri. Tanzania imebarikiwa sana, ina mbuga za wanyama nyingi, ina visiwa kama hivi vingi, yani kuna resources nyingi za tofauti nzuri ambazo zinavutia watu kutoka sehemu nyingine na kutembelea nchi yetu. Ni vile tu watu wengine hapa duniani hawajui Tanzania, lakini kuna watu wengine hata nchi nyingine ukienda ukauliza unajua Tanzania, wanakwambia sijui, lakini ukamwambia najua Ngorongoro au Serengeti, anakwambia napafahamu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha umuhimu wa kutangaza na kuonyesha vitu gani ambavyo tunavyo hapa Tanzania, kwamba resources ambazo tunazo, cultural, natural na kama vitu kama hivi beach. Kwa hiyo ni vizuri itatangaza nchi yetu na pia Biashara ya utalii itakuwa nzuri. Yeah.
Tofauti na wanafunzi hawa na mwalimu wao, nikapata nafasi pia ya kufanya mahojiano na mmoja wa watalii waliofika mahali hapa, George John Mhando.
Pale kuna joto, kuna joto, kuna beach kila sehemu. So it's a big difference when it comes to natural resources.
Huyu ni Mtanzania, anaishi nchini Uingereza.
Tanzania is blessed
Lakini mara zote arudipo nyumbani Tanzania, mahali pekee pa kuja kujivinjari ni kisiwa hiki cha Mbudya.
compared to resources ni different huku. Huku kuna a lot of natural resources, the beach, hali ya hewa, vitu vingi tu, animals nini. Tanzania is completely different to Ulaya. Main difference ni hali ya hewa. Unajua kule ni baridi nini, huku kuna joto, kuna beach kila sehemu. So it's a big difference when it comes to natural resources. I'll say Mbudya ni sehemu unaweza kuja yani for the day, unakuja una relax. The private, yes, ni private. Yeah, kama anavyosema ni private. It's more private in Mbudya. Da or sehemu zingine za huko kumejaa, kuna watu wengi. It's not as clean as Mbudya. Mbudya is clean, is more, like I said, private. Unaweza kuenjoy, unaweza kurelax. Ukuja kuna relax, unakaa siku moja, unarudi jioni. Perfect. Watanzania wenyewe they need to come and see these places. Kwa sababu ukuja place kama hizi au places za animals nini, ni wa foreigners. Sasa Watanzania wenyewe wakija sehemu kama hizi itasaidia ku spread the word. Unaona? Watanzania naona wawe encouraged kuja kwa vitu, kuenjoy vitu kama hivi. Ni vitu vyao. Alafu ni kwa hao ni cheaper zaidi ya wale watu kutoka nje. Kwa hiyo I encourage more Tanzanians to visit these places. Yeah.
Baada ya kufanya utalii wangu wa ndani, mimi pamoja na watalii wenzangu, hasa katika visiwa vya Sinda, Makatobe, Bongoyo, Fungu Yasin pamoja na Mbudya, tunaamua kurejea jijini Dar es Salaam. Na hapa ni eneo la Kunduchi ambalo ni maarufu sana kwa biashara ya samaki, ambapo wavuvi kutoka mwambao huu wa Bahari ya Hindi huleta hapa samaki kwa ajili ya biashara. Na hii ndiyo Dar es Salaam yenye utalii wa fukwe zenye mchanga mweupe katika hifadhi ya bahari na maeneo tengefu.